Serikali ya Ufaransa imeahidi kugharamia mafunzo ya ufundi kwa vijana kwa asilimia 100 nchini baada ya kufurahishwa na mipango iliyonayo serikali na Chama cha Mapinduzi. Balozi wa Ufaransa nchini Frederic Clavier amesema hayo mara baada ya kufanya mazungumzo na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally. Bila kufafanua zaidi kuhusu idadi ya fedha na wanufaika, Balozi Clavier amesema amefurahishwa na mipango ya kuwawezesha vijana kuwa ni kipaumbele cha serikali na Chama cha Mapinduzi.
Of the ruling party and all the programs which will be dedicated for youth and mainly through vocational training will be supported by my country.
Naye Dr. Bashiru amesema eneo kubwa ambalo wamelizungumza kwa kirefu ni nafasi ya vijana katika maendeleo ya nchi na kwamba balozi huyu alishapatiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ambayo imeahidi ajira milioni 8 na katika kufikia hilo ushiriki wa vijana utakuwa muhimu.
Tulichokubaliana pia ni kwamba ataendelea kushawishi serikali yake ya Ufaransa kuwa na ushirikiano na Tanzania katika maeneo ya vyuo vya ufundi na vyuo vya ufundi ambavyo vitakuwa vinalenga kukuza maarifa ya vijana na ujuzi wa vijana hasa katika maeneo ya uzalishaji, na kwa hiyo vyuo hivyo kuwa na uhusiano na maeneo ya uzalishaji. Eneo la pili ambalo tumelizungumza ni sauti ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa. Sauti ya Tanzania kihistoria imekuwa sauti kubwa sana tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na hasa katika maeneo ya usalama na amani. Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini tumekuwa na mchango mkubwa katika mfumo wa Umoja wa Mataifa kuchangia juhudi za amani. Tumechangia juhudi za amani ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na nimemsisitizia kwamba tutaendelea kufanya hivyo katika uwanja wa kimataifa, lakini pia kuendelea kutoa mchango kwenye masuala ya kimataifa, hasa mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Kwa hiyo maeneo haya mawili tutapenda kuwa na sauti kubwa katika vyombo vya kimataifa, Umoja wa Afrika, SADC, Umoja wa Afrika Mashariki na Umoja wa Mataifa. Na Ufaransa ni nchi ambayo ina mchango mkubwa katika mfumo wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika ilani yetu tutajitahidi sana kuinua sauti ya Tanzania katika vyombo hivyo. Mambo mengine mawili makubwa ambayo tumeyazungumza na yanayotokana na hotuba ya Rais Magufuli ni kuhusu kuanzishwa kwa Wizara ya Uwekezaji ndani ya Ofisi ya Rais, jambo ambalo litasaidia kukuza ushiriki wa sekta binafsi na pia kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje. Na kama mnavyojua, Ufaransa ni moja ya nchi ambazo zimevutiwa sana na uwekezaji katika Tanzania.
Kutoka Dodoma, hii ni Mwananchi Digital.